Huduma ya Injili ya Utukufu inakuletea mafundisho ya neno la Mungu. Karibu tujifunze.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninawiwa katika moyo wangu kukueleza mambo haya kwa sababu Roho wa Bwana alitoa tamko tarehe 5 Machi 2021 akisema, Bwana yuaja mawinguni, heri ni yeye atakayesikia maneno ya ujumbe huu, na mambo yote ya maisha haya ni ya kupita na ya kitambo tu. Moyoni mwangu nimewiwa kusema nawe neno la Mungu, kwa maana majira tunayoiendea ni majira nzito zaidi ambayo haijapata kutokea chini ya mbingu, majira ile ambayo inapelekea kurudi kwake Kristo. Na majira hii ni majira ambayo usipokuwa na neno la Mungu katika kweli na msaada wa Roho Mtakatifu, wengi watayumba sana. Na ninaomba tuanze kwa kutizama waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 3, pale Yuda aliposema kwa nafsi yake ya kwamba alikusudia kuandika waraka kwa habari ya wokovu, lakini akaona italazimu aandike kwa habari ya imani. Imani ndiyo kitu pekee ambacho kitamdhihirisha Mungu katika maisha yangu na katika maisha yako. Ndicho pekee ambacho kitakachotupa kuvuka katika dhiki kuu na kukabiliana na udanganyifu wowote wa mpinga Kristo, tukielekea kurudi kwake Kristo. Kumbuka, dunia itayumba na kustaajabu, kwa sababu Luka 21:26 imeweka wazi ya kwamba watu wakivunjika moyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu. Lakini kwetu ikasema basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu. Ndipo ujue ni kwa nini Yuda alikusudia kuandika kwa habari ya imani kwetu sisi, ili kwa hiyo Mungu adhihirike katika maisha yetu tukimsubiri kumlaki Bwana mawinguni. Haleluya! Huo ni utangulizi tu. Sasa dunia itapita katika mapito ambayo hayatakuwa mapito sawa na mapito tutakayopita sisi. Tutapita katika kipindi kimoja, lakini na majira moja, lakini katika mapito mawili tofauti. Naomba mtumishi wa Mungu nifuatishe kwa makini. Na mwisho wa dunia utakuwa ni tofauti na mwisho wa kwetu sisi, lakini mwisho wenyewe utafanyika kwa ghafla ambayo hakuna mwanadamu atakayedhania wala atakayejiandaa kwa habari ya huo ghafla. Naomba tusome Luka 21 mstari wa 25 mpaka 27 kwa habari ya dunia, na tutasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 3 kwa habari ya mwisho wao dunia. Alafu tutakuja kusoma kwa habari ya majira tutakayopita nayo kanisa na majira ambayo tutamaliza nayo kanisa. Ni kama zinafanana lakini ni tofauti. Nifuatishe kwa makini. Luka 21, zaidi sana kwa habari ya dunia. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbingu zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kitakachowasibu dunia, neno limeshasema kabisa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayopata ulimwengu. Haleluya! Sisi mambo hayo yakitokea, tunajua ile saa ya kumstaajabia Kristo na kumtukuza imewadia. Haleluya! Pito letu limeelezewa katika Mathayo 24 na mstari wa 9 hadi wa 13. Mstari wa 9 hadi wa 13. Nianze mstari wa 8. Hayo yote ni mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi, mataifa watatusaliti sisi, Ili sisi tuliokoka tupate dhiki. Wao watakuwa na hofu, wasijue nini kitakachoipata dunia, lakini wao watatusaliti sisi ili tupate dhiki. Nao watawaua ninyi, watawaua nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, sisi wengi wetu watajikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, yani roho ya asi, ile roho ya mpinga Kristo itakuwa dhahiri, roho ya asi inayopelekea maasi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Sasa sikiliza, mwisho wao ulimwengu katika hiyo ghafla itakavyowapata, na utazame mwisho wetu sisi tuliokoka katika hiyo ghafla itakavyotupata. Watumishi wa Mungu, msije mkachanganya maandiko, kwa sababu wengi wa Wakristo wanadhani kwamba haya mambo yatatokea noticeably, yani mwanadamu ataweza kufuatilia tukio baada ya tukio ili aweze kutabiri labda sasa Yesu anakuja. Neno limeshasema itatokea katika ghafla. Ghafla ya ulimwengu imeandikwa katika Wathesalonike sura ya kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama kwao, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, hata hakika hawataokolewa. Ni paraphrase mstari huu. Ghafla imezungumzwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza, kama mwivi ajavyo usiku. Mwivi akija usiku katika ghafla inapelekea uharibifu. Mwanamke mwenye utungu inapokuja katika ghafla inapelekea furaha. Kwa ghafla itatukuta wote makundi mawili, waliokoka na wasiokoka ambao ni mataifa. Lakini wao ghafla itakapowafikia, neno limeweka wazi kwamba wala hakika hawataokolewa. Kwa hakuna namna ya mtu akafanya timing ya kuja kwake Kristo. Kwetu sisi ni matarajio, kana kwamba mwenye mimba anapotarajia kujifungua anajua kabisa iko siku utungu utanipata. Utungu ukitokea, tunapopata mtoto tunafurahia. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa mataifa ni ghafla isiyo na kuokolewa. Haleluya. Mwisho wa kanisa ni Mathayo 24 mstari wa 44, ambalo ni agizo. Haleluya. Mathayo 24 mstari wa 44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Yesu Kristo yuaja. Kwa katika akili zako ondoa kabisa. Kumbuka wameshasema watakuwepo manabii wa uongo wengi ambao kusudio lao ni yamkini kudanganya walio wateule, na watawadanganya wengi kana kwamba kuja kwa Yesu Kristo ni kitu cha kukifanyia timing. Neno limeweka kabisa kama mwivi ajavyo kwa mataifa ni maangamizo, lakini pia kama utungu mjiapo mwenye mimba ni furaha. Haleluya. Sasa kwa nini aliona ni vema kuandika kwa habari ya imani na si kwa habari ya wokovu? Kwa sababu imani ndiyo kitu pekee tulichokipokea kutoka kwa Mungu sisi viumbe vipya, ili tuweze kukabiliana na chochote kitakachotukabili kinyume na makusudi ya Mungu hapa duniani, kwa kumdhihirisha Mungu kupitia hiyo imani. Imani ni kitu cha kimbingu. Sasa nikupitishe kwenye mistari mitatu ili uone the uniqueness, yani utofauti, a distinguishable faith tuliopewa na Baba. Haleluya. Ili upate kuelewa ni kwa sababu gani Mungu mara tatu katika Biblia amesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa maana imani ni kitu tulichopewa cha kumdhihirisha Mungu hapa duniani, ambacho adui mwovu shetani anakipiga vita mno, kwa sababu ndipo ulipo ushindi wetu. Yuda, samahani, sura ya kwanza mstari wa 3 unasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu Ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kitu kinachoitwa imani hakiko ulimwenguni popote. Hakuna mwanadamu chini ya mbingu anayethubutu kusema kwamba anayo imani. Imani ni kitu cha kimbingu chake Mungu, waliokabidhiwa watakatifu, wanadamu walio katika Kristo Yesu, viumbe vipya. Kwa hiyo imani yenyewe ni takatifu, wamekabidhiwa watakatifu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Kitu kilichotoka kwa Mungu hakiwezi kupewa wapagani wasiomcha Kristo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunasema katika Wagalatia 2 mstari 20, si mimi ninaishi bali ni Yesu Kristo aishiye ndani yangu. Tena neno likasema kila mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kwa sababu Baba ni mtakatifu, na kwa kuwa tumestahilishwa kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru kupitia Kristo, tumepewa kitu cha Mungu kilicho kitakatifu kinachoitwa imani, ambayo inamdhihirisha Mungu katika maisha haya. Yakobo Yuda 1 mstari 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Mkristo, fahamu kwamba imani wamekabidhiwa watakatifu na imani yenyewe ni takatifu. The rest of the world wameachiliwa kitu kinaitwa belief. Belief ni makubaliano kati ya akili na moyo. Kwa hiyo ukisikia mtu anaongelea kuhusu imani, labda katika definition za Kiingereza wataweka kwenye dictionary maana ya imani, lakini ukweli kuhusu imani, Petro katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7 amesema yenyewe ni ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Imani yenyewe inatenda kazi. Haleluya. Tutasoma mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni mfano wa Bartimayo yule kipofu. Alipokuwa Yeriko, alisikia habari za Yesu akaamini. Alipoamini alipokea hiki kitu kinaitwa imani kitakatifu. Imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Pale ambapo mtu anahubiriwa neno la Kristo akasikia katika sikio la kusikia akaamini, saa hiyo hiyo anapokea hicho kitakatifu kinachoitwa imani kutoka kwa Baba aliye mtakatifu. Tena imani ni ya thamani. Haleluya. Bartimayo alipopokea imani, aliposikia Yesu amepita, alipaza sauti, na walipojaribu kumnyamazisha akazidi kupaza sauti. Baada ya Bartimayo kupokea uzima, Yesu Kristo alimwambia maneno haya, imani yako imekuponya. Kile kitu kitakatifu cha thamani ulichokipokea kwa Mungu umekipa nafasi ndani ya moyo wako, kimeachilia udhihirisho wa Mungu, umekupa kuona. Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Mfano wa pili ni kwa habari yule dada alikuwa anavuja damu miaka 12. Utapata habari hiyo katika Marko sura ya 5 mstari wa 27 hadi mstari wa 28. Habari hizo zisome katika Injili ya Luka 8 na Mathayo 9. Zimeweka wazi kwamba ukisoma hizo Injili, hiyo habari katika vitabu vyote vitatu vya Injili kwa pamoja, vitakupa kutambua kilichofanyika. Yule dada alihubiriwa habari za matendo makuu ya Yesu Kristo. Alivyozitafakari ndani ya moyo wake akaamini, belief. Alipoamini akapokea imani, faith. Imani, faith, ni takatifu na ni ya thamani ya kumdhihirisha Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Ndiyo sababu Mungu akasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lazima ubelieve ndipo faith itende kazi. Lazima uamini, akili na moyo vikubaliane na alichokisema Mungu, ili kile kitakatifu, imani ya kumdhihirisha Mungu, iachilie ule uweza wa Mungu uje uingie katika maisha yako ukutendee miujiza. Yule mwanamke akasema baada ya kusikia mahubiri na matendo makuu ya Yesu Kristo, akasema, aha, nimetambua Uweza uliopo ndani ya Yesu Kristo. Sasa basi, alitamka moyoni mwake, nikimwona huyo Yesu nitamnyemelea, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapokea uweza kutoka juu, utakabiliana na hii adha ya kutoka damu miaka 12, nitakuwa mzima. Baada ya yule dada kupokea uzima, Yesu alimwambia maneno yale yale alimwambia Bartimayo, imani yako imekuponya binti, enenda zako kwa amani. Haleluya! Nataka upate picha jinsi ya uthamani wa imani na majira tunayoiendea ya kupita katika dhiki kuu na kukutana na changamoto za mpinga Kristo na madanganyo ya manabii wa uongo, ukasimame kupitia imani tuliopewa watakatifu mara moja tu, ambayo imefanya kazi kwa Bartimayo na yule binti aliyotoka damu miaka 12. Haleluya. Mfano mwingine ni yule mama Mkananayo mwenye asili ya Syria, asili yake Kanaani. Wakati huo alikuwa anaishi Beirut, Lebanon. Mathayo 15 mstari 21 hadi 28. Mathayo 15:21. Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni, ndiyo Lebanon. Na tazama, mwanamke mmoja Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nitamani tutazame kwanza mfano katika kujifunza. Huyu mama ana asili ya Kanaani, lakini ametokea Tiro na Sidoni. Ni wazi kwamba huyu mama alijua habari za Yesu Kristo. Ndiyo sababu alimtambulisha Yesu kama mwana wa Daudi, unirehemu. Maana huyu mama alijua kwa habari ya toba. Akasema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye Yesu hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwondoa wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana nisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yesu kuna kitu anakitafuta kwa huyu mama. Yesu anataka kujua viwango vya imani vya moyo wa huyu mama kuhusu Kristo. Ndio sababu akamwambia, akasema si vyema kuwapa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa, unyenyekevu huo, hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Tumejifunza mistari mitatu iliyoweka wazi kabisa ya kwamba imani ni takatifu waliokabidhiwa viumbe vipya watakatifu mara moja tu, na yenyewe ni ya thamani inayomdhihirisha Mungu katika maisha haya. Ni watakatifu peke yake ambao wataweza kusustain kile tunachokipitia ulimwenguni kupitia dhiki kuu. Ingawa Mathayo imeonya ya kwamba wengi watajikwaa na wengi wataanguka, ya kupasa ujue kwa nini Yuda alisema imemlazimu kuandika kwa habari ya imani iliyo takatifu ya thamani. Ni wakati gani imani haikufanya kazi? Wakati Yesu yuko na wanafunzi wake akielekea kwa Wagerasi, ilitokea dhoruba katika bahari. Unaipata katika Luka 8:22 hadi 25. Ile dhoruba, wanafunzi wake ambao tayari walikuwa wamekwisha kupokea imani, wakaitelekeza imani yao, wakamuita Kristo. Baada ya Yesu kutuliza dhoruba, akawauliza, imani yenu iko wapi? Isingewezekana Kristo kuwauliza kwa habari ya imani yao isipokuwa kwamba tayari walikuwa nayo. Haleluya! Kwa sababu Bartimayo, mwanamke Mkananayo, na yule dada aliyevuja damu miaka 12, wote waliambiwa imani yenu, the faith that you possess, ndiyo imewatendea hayo. Wanafunzi wakaulizwa, imani yenu iko wapi? Haleluya! Utaniuliza, mtumishi, shida iko wapi? Shida hii hapa. Naomba unisikilize kwa makini ujue tatizo liko wapi, kiasi kwamba tunapewa kitu cha thamani ambacho hakina msaada kwetu. Tatizo ni pale tu utakaposoma Mathayo 10 mstari wa 8. Mathayo 10 mstari wa 8 inasema hivi: pozeni wagonjwa, Wafufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Mkristo wa kawaida ukimwambia unayo imani, fufua wafu, ndani kuna kataa. Kuna kataa kwa sababu ndani ya nafsi kuna akili na moyo ambazo zenyewe zimeshazoezwa kwamba haiwezekani kumfufua mtu. Kwa ingawa mchungaji anahubiri na neno la Mungu linasema toeni pepo, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, ndani ya moyo unakataa. Ndicho kilichotokea wanafunzi wa Yesu wakashindwa kuituliza dhoruba because of unbelief, kutokuamini. Kutokuamini ndiko kule ambapo Mathayo 13:58 iliweka wazi ya kwamba Yesu hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kutokuamini ni kitu kinachofanyika ndani ya akili na moyo, yaani ndani ya nafsi unasema haiwezekani. Hapo unakuwa umeshut off imani. Kipindi cha dhiki kuu na mpinga Kristo, lazima ushughulike na ndani yako kwa uweza ambao Mungu ametupa. Simama katika imani. Mkumbuke Elisha, wakati Gehazi anaona kwa jinsi ya mwili majeshi ya maadui, Elisha moyoni alikuwa na belief ya kwamba Bwana yu pamoja nami. Ni pale tu Gehazi alipoombewa katika Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 15 na 17, alipoombewa, alipoona kwa macho majeshi, ndipo akaamini. Ukweli ni kuwa Mungu yuko pamoja nasi. Shughulika na nafsi yako kwa ajili ya kutokuamini, ili uruhusu imani yenye thamani ikuvushe. Kwa maana Bwana amesema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sionei haya Injili, kwa maana Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. For everyone who believe. Uweza unatenda kazi kwa kila aaminie. Aaminie kwa maana ya belief, ama Kiswahili chake asadikie, kwa sababu wote tumekwisha pewa imani, faith. Lakini imani ambayo ni faith inakuwa shut down, inakuwa haifanyi kazi ama imetelekezwa na unbelief. Shughulika na unbelief, ujue ya kwamba Bwana yu pamoja nawe na Yesu Kristo yuaja mawinguni kulinyakua kanisa. Usiyumbishwe na manabii wa uongo. Yuda amesema iishindanie imani iliyo takatifu tuliopewa watakatifu mara moja tu, na Petro amesema ni ya thamani ingawa tutajaribiwa kwa kitambo kidogo. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Amen.
Kama umependezwa na mafundisho yetu, unaweza kutazama chaneli yetu ya YouTube. Andika Injili ya Utukufu Channel. Karibuni.